Yako kwamba no, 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 no.
Eh. Mm.
This is for the money purpose.
Mm.
Mbona papas?
Si bure.
Si bure, kwa sababu wewe uogopi.
Oh, ogopi.
Mm.
Huyu tayari ana watoto wawili na huyu bwana.
Ndio.
Huyu naye ndo tayari anasikilizia mashuti, naye sijajua sasa inakuwaje. Lakini yule bwana mkubwa pale yule ana nyimbo, ana albamu, hatujui anafanya nini.
Mm.
Yeye anaenda gym tu.
Mwana fulani.
Wewe unasema kuna hisia ngumu pale.
Kazi yake hujui wewe.
Okay.
Eh?
Hujui kazi yake.
Kazi yake ni nini?
Nini tafadhali tueleze.
Mume yule.
Hujui mume nini? Unajua kazi yake yule.
Tuambie tafadhali.
Kazi yake ni nini? Kijibwa.
Kijibwa cha kizungu. Unajua kijibwa cha kizungu kazi yake?
Alamba alamba tamu. Msabato tunakupiga, tunakupiga, tunakupiga na ajali yako.
Kile ni kijibwa cha kizungu.
Sabato, naomba urudi ukotoka.
Kijibwa cha kizungu kile.
Kile. Kazi yake.
Na ujimu.
Eh.
Jamani, jamani, jamani.
Kikitoka jimu.
Kwani mimi kilichofanya nibaki Tanga ilikuwaje? Mimi kilichofanya nibaki Tanga, niliambiwa hamia hapa TKFM,
Ndio.
Ehe.
tutakulipia gym, tutakupa usafiri.
Ehe.
Ndio.
Hapo lishangazi jeupe la Kitanga limeenda juu.
Uwe kijibwa.
Kwanza nikaambiwa kama bwana tunakutesti kwanza yale maji ya kuoga nilivyofikiwa manukato na nini.
Sogea mic hiyo.
Ehe.
Maji ya kuoga manukato na nini unajua eh?
Mm.
Nikaambiwa unabaki ubaki, lakini kazi yako moja tu kuwa kijibwa cha kizungu.
Ehe. Ehe.
Anakunywa maji.
Ndio kazi yako.
Umegoma kuwa kijibwa.
Hadi kazi yako wewe ni kwenda gym, kurudi kula vizuri, akirudi mama
Tunakupiga Msabato. Mzimie mic. Mzimie mic Msabato.
Ah, huyo asongee tena.
Ushaelewa? Yule bwana sisi yule bwana pale si atuelewe anafanya nini.
Hatukutaki tena.
yule kijibwa cha kizungu.
Eh.
Wewe uogopi.
Sasa hicho na hicho wewe uogopi.
Wewe uogopi wewe.
Hicho sasa ndo hapo mzee mwenzangu mimi nasema pale mimi sitaki kuamini kwamba hakuna hisia ngumu. Yaani wale watu wanne wote wale, kila mtu anamwogopa mwenzake pale.
Mm. Eh. Eh, eh, eh.
Mtu ambaye yupo comfortable.
Eh.
Mtu ambaye yuko comfortable.
Mm.
Mimi naweza kusema ni Nasibu peke yake. Diamond pale ndo ambaye kidogo yuko comfortable. Lakini pia Diamond mwenyewe anamjua vizuri Zuchu.
Wewe unamjua Simba eh?
Eh, eh.
Diamond yupo comfortable kwa maana kwamba huyu ni Zari, huyu ni sasa pale atafanyaje tena?
Simba hachagi mtu. Simba hachagi mtu.
Ndo wanawake wawili wale.
Simba mpaka kwenye huku ameia Simba bado yupo.
Mm. Mm.
Shauri yako.
Nakuelewa, ehe. Endelea, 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 endelea Alwatan.
Shauri lako, shauri lako.
Endelea Alwatan, achana na Msabato sasa, achana na Msabato. Wewe tuendelee. Ulikuwa na jambo unazungumza, anakupoteza wewe.
Mtoto kavamia genge, kakutana kavamia pombe, kakutana na
Eh.
Eh.
Simba hachagi mtu, anaga ex, Simba hana ex.
genge. Simba ana ex.
Sawa. Ndio mzazi mwenzake yule, hata kijana pia itabidi aelewe kwamba huyu ni mzazi mwenzake, huyu ndo wa mwanzo.
Sasa hapo mimi ndo ninaposema sasa
Unanichanganya.
unanisikia Bandago. Hapo sasa mimi ndo ninaposema kwa mazingira hayo, kama ni kweli hicho ambacho mnachokizungumza, Simba la Masimba Dangote.
Eh. Eh. Ndio. Eh.
Kama Simba Dangote.
Eh. Issue.
Yeah? Wewe hujui.
Eh.
Wewe hujui. Yeye mwenyewe pia kama ni hivyo, inawezekana amekaa pale anamwangalia yule mchizi.
Mm. Mr. Omaricha Omaricha.
Yule mzee wetu wa gym.
Si ndio Dangote Omaricha Omaricha na anamwangalia mzee wa gym.
Mm. Omaricha, Omaricha.
Yule dogo ndo anamuita Malicha Malicha.
Ah, ukakuunganishia kote.
Mondi si ndo mzee wa Omaricha Omaricha, nimekuunganishia tu, yani Mondi Simba na Simba Dangote. Issue.
Sawa. Sasa inawezekana naye pia amekaa anamwangalia bwana mdogo, sio bwana mdogo, mbona kama ile tagi lake zito?
Eh.
Napiga naye picha leo.
Mm.
Hivi nyinyi mnafikiri pale watu wamerelax? Unajua yule bwana mdogo anaenda gym utafuta anapiga picha na Mondi ana ball naye ujue.
Eh.
Wabeba vyuma wangapi Afrika hawapigi picha na Diamond?
Mm, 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 mm. Lakini beba vima yule wa Zari yule.
Mtoto na mimi nikwambie kitu bro, mimi nikwambie kitu.
Mm, mm.
Mwanaume ambaye anatembea na mwanamke kama Zari, Afrika hii, Afrika Mashariki.
Mm. Mm. Mm.
Wanawake wote yani watoto wa mjini hao. Achana na wanawake wale ambao mimi mama familia au kwanza inawezekana pata hawamjui.
Mhm. Mm.
Lakini hao ambao wanamjua wakimuona wanamtetemekea.
Mm. Mm, mm. Nakuelewa. Na kwa
Kwa kama ni hivyo, pale inawezekana pia Simba la Masimba Dangote anamwangalia na Zuu pia anapomwangalia yule mchizi.
Anamwangaliaje? Zuu anamwangalia vipi?
Hao
Zazu kama Zazu.
wazazi unajua lazima uchukue, mnapokuwa wanaume wawili lazima mmoja, kila mtu avutie kwake. Sasa ikiwa watu wanageuka kwa nani?
Mm.
Kwa mzee wa gym.
Kozari. Mm.
Ndio, G Master.
Ina personal trainer inawezekana anashinda mechi zake. Kwa mimi pale sioni peace.
Ndio.
Naona kuna scene tu zinarekodiwa.
Eh.
Scene zinarekodiwa, watu wanapiga hela.
Mhm. Mm.
For the money purpose.
Ndio.
Mbona papas?
Lakini ile kifamilia ile kwamba sikiliza sasa hapa Zari njoo tuongee faragha. Zuchu nakuja. We.
Noma sana.
Nusu saa umpe mzee wa jimu.
Hamna rangi utaacha ona.
Mimi sitakuamini bwana.
Mr. bwana.
Hamna rangi utaacha ona. Sema mzee wa gym, mzee wa gym pia pale huwa kuna kale ka feeling kale.
Hamna rangi.
Hamna rangi utaacha ona. Kale yule mzee wa gym yule bwana. Pia unajua kuna kale ka feeling kana kuwepo kama mtu ashakuwa mpenzi wa mwenzako. Unaona sasa huyu mwamba naye, kwa hiyo mimi ni mzee wa makombo. Unakuwa unatafakari pia hapo.
Na kwa mwanaume unawaza malipizi tu, unawaza malipizi.
Unaona kuna namna fulani na nani na nini. Lakini kuna watu ambao wana maoni tofauti pia. Wakisema kwamba Zari na Dai wametengeneza storyline ya show ya Young, Famous and African, si ndio? Kwamba inawezekana kabisa ni content katika ile show. Unajua tena kuna show ambayo inaunganisha ma celebrity kibao hapa Afrika, wakitoka Nigeria, kutoka South Africa na nini, pamoja na Bongo na Diamond pia yumo ndani. Kwa hiyo kuna wengine ambao wanahisi huenda ni scene za kutoka katika hiyo series ambayo inaendelea. Na sasa hivi wako wanashoot msimu wa tatu ambao wanashoot kwa sasa hivi, eh?
Tatu.
Aha, sawa sawa.
Na hapo unavyosema hivyo mimi nahisi pia kama naweza nikakuunga mkono, kwa sababu ukiangalia kwenye Insta story ya Zari mwishoni kuna miongoni mwa wale ambao walikuwepo kwenye hiyo series. Yaani masuperstar wengine walikuwepo, wanaonekana mwishoni kwamba walikuwepo pale.
Wanaonekana. Okay.
Na hata ile harusi ya Zari ilikuwa inaonyeshwa vipande kidogo, kwa sababu pia naamini kwenye hii season 3 itakuwepo. Kwa sababu wale kina sijui Two Face Baba wengi walikuwepo mule, kina DJ Naked wote walikuwepo mule.
Au ili ni nani tu kujaribu kumpoteza Harmonize, kwa sababu Harmonize sasa hivi albamu yake hii jamani.
Imevunja rekodi. Imevunja rekodi.
Yaani pale Zari kama namuona anamwambia
Ukiangalia juu juu mwanangu wa msingo wageni sasa hivi, unajua Harmonize unajua Harmonize sasa hivi ili upambane naye vita kama hivi lazima uvianzishe. Yaani Harmonize sasa hivi ili umpige lazima utumie nuclear.
Ndio.
Hivi kitani vile vya Kihindi hafi.
Sijapenda.
Hafi Harmonize. Harmonize sasa hivi yani kawa kama yani
ndio nguvu imeongezeka sasa.
Kwa kimuziki umpigi.
Wamemuongezea nguvu, wamemchukua mpaka kijibu sasa hivi.
yani tag yani limekuwa kubwa yani kwamba mbona kama tuko yani kama dogo D Voice nani twende South Africa Zari na msee wa gym
Wamemuongezea nguvu kummaliza.
G Master.
Kijibwa.
Sasa Msabato sikutaki.
Sijapenda.
yao chupa. Yani hapo yao anapofanya mabaji katika bila bajeti kubwa. Akishaona mmepagaa chupa.
Chupa mkipagawa na jambo.
Chupa.
Noma sana.
Afu wanaangalia yoyo. Hey, jamani, hey, twende hivi, hey, twende hivi. Mimi nateswa leo nalewa. Mambo.
Noma sana, noma sana.
Tuvute pumzi jamani. Au kuna story nyingine nyuma ya pazia?
Nilitaka nimalizie tu kwamba album ya Visit Bongo ya Harmonize, unajua hii ni album yake ya 4.
Tupe ngo.
Sawa, ya 4, yes, na ndani ya miaka 4, ndani ya miaka 8 tangu ambapo ametambulika rasmi kwenye gemu.
Nzuri sana.
Wimbo wake wa kwanza kabisa uliomtambulisha ni Aiyola, na akafanikiwa kuingia kwenye listi moja ya wakongwe kama Mr. Two, nazungumzia Sugu, Lady Jaydee, Professor J, na hii pia ni hatua kubwa sana kwake kwenye tasnia, ukizingatia kwamba kuna wengi sana ambao walikuwa wangependelea labda kutoa nyimbo nyingi au niseme single peke yake badala ya album. Ila sasa yeye kwenye listi ya wasanii ambao wana album nyingi Bongo, kwanza kabisa ni Mr. Sugu. Kama ulikuwa hujui ni kujuze. Yeye wenyewe wanamuita huyu ni rapper.
Too proud, sio? Too proud.
Wa mwanzoni kabisa kwenye kiwanda cha Bongo Flava, ambaye yeye kwenye upande wa muziki kipindi cha miaka 90 hivi ndo alianza kuona kutambulisha ngoma yake kwanza ambayo ilikuwa inatambulika kwa jina la Wananiita Sugu Nani, kama mnakumbuka. So
Huyo ndo anasema ndo ulikuwa wimbo wake wa kwanza huyo.
Wana
wanasema wimbo ambao ulimtambulisha, sio wa kwanza, wimbo ambao ulimtambulisha sana, ni watu walimjua sana na kumfuatilia.
Yaani ngoma kubwa sana.
Yes.
Sasa wimbo ambao
Hao walioandika hao.
hawajui vizuri hao.
Hem, tuwarekebishe hapo.
Hii ngoma sio ilimtambulisha.
Nataka kuwa na wewe na
Hii ngoma ilitamba sana kipindi cha miaka hiyo, wananiita Sugu
Kutamba sawa, sawa.
Kwa miaka ya mwishoni tena.
kwa miaka ya 90 kule, mwishoni mwa 90.
Kwa sababu kabla unajua yamenikuta 94 ile.
Na zile nataka kuwa na wewe na wewe na mimi tu,
Hii ilitamba sana.
Ana miaka chini ya 18, ana
mimi tu kwa penzi 10 ana miaka
Yes.
miaka muda sana.
Yes. Kitambo sana kwa sababu ana album 10 kama unafuatilia vizuri.
Si mchezo.
95, sijui 98, 96 zote ameachia mwaka 98, mwaka 2000 ameachia hivyo.
Hicho ndo tunazungumza sisi hicho.
Lakini Lady Jaydee pia, komando huyu haswa, mwana mama, mwana dada, binti machozi.
Ndio.
Lakini pia naye ni miongoni mwa wasanii ambao wameachia album nyingi sana na ameachia almost album 8 na pia Professor J naye ameachia album 6, sijui unanielewa. Na tunakuja kwa Juma Nature aliachia album 5, Nikki Mbishi ameachia album 5 na hatimaye sasa Harmonize, Ray C pamoja na Soggy Doggy wote wameachia albamu ambazo ni 4 4. Kwa hiyo ukisema kwenye wanamuziki wa Bongo Flava ambao wana albamu nyingi zaidi kwa sasa hivi ni hawa hapa.